Ni kweli nimeuliza habari ya miundombinu ambayo imejengwa na serikali katika halmashauri ya jiji la Dodoma, hasa barabara zetu na mitaro ya maji ya mvua, ambapo kimsingi sisi kama halmashauri ya jiji la Dodoma tunasimamia shughuli nzima za usafi wa jiji, kwa maana uondoshaji wa taka kwenye taasisi, kwenye biashara na katika maeneo mbalimbali ya umma. Lakini vile vile tunahusika kwa kushirikiana na wenzetu wa TANROADS na wenzetu wa TARURA kufanya usafi wa barabara zilizoko katikati ya halmashauri ya jiji la Dodoma pamoja na mitaro ya maji ya mvua. Lakini pamoja na jitihada ambazo tumekuwa tukizifanya, kumekuwa na baadhi ya wananchi na watu ambao wamekuwa wakiharibu mazingira kwa maana ya kutupa takataka kwenye mitaro hiyo ya maji ya mvua. Lakini sio hivyo tu, kuna wengine ambao wamekuwa wakichukua takataka wanazikusanya kwenye majumba yao, wanazichomea katikati ya mitaro ya maji ya mvua. Maana yake ni kwamba tunaharibu ile miundombinu ambayo imejengwa kwa ajili ya hilo. Kwa jinsi yoyote ile ambayo wanaifanya hiyo ni uharibifu wa mazingira. Na sisi katika halmashauri ya jiji la Dodoma tumekuwa tukihimiza sana wenzetu wa serikali za mitaa, kata kusimamia usafi kwenye maeneo yao na kuchukua hatua kwa wale wote ambao kimsingi wanaharibu mazingira. Ni kosa kabisa kuchoma takataka, kwa sababu unapochoma takataka ni uharibifu wa mazingira, lakini na kuchukua takataka kuzitupa. Lakini kumekuwa na tabia ya wafanyabiashara, wana maduka yao, wana biashara zao, wanachukua uchafu wakati wanafagia wanauweka ndani ya mitaro ya maji ya mvua. Hilo katika halmashauri ya jiji la Dodoma halikubaliki kabisa. Lakini kuna watu wengine hasa wakina mamalishe na wenye migahawa na hoteli, wanaosha yale maji wanaochukua ya kuoshea yale maji machafu, wanakuja kuyamimina katika mitaro ya maji ya mvua. Yote hiyo sisi katika halmashauri ya jiji la Dodoma tumeipiga marufuku kabisa na halikubaliki. Lakini tulichokifanya ni kwamba tunapofanya ukaguzi wetu wa kawaida wa siku kwa siku kupitia maafisa afya walio kwenye kata na maafisa mazingira, tumekuwa tukichukua hatua na wenzetu wa polisi jamii, maana tunao polisi jamii katika halmashauri ya jiji la Dodoma ambao wamekuwa wakipita na kuchukua hatua. Tukikukamata tunakupiga faini ya shilingi 50,000 mpaka 300,000 kutegemeana na ukubwa wa tatizo ambalo wewe mwenyewe umesababisha katika uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wakazi wa jiji la Dodoma, lakini si wakazi tu, na kuna wengine wanaopita, wanaotumia vyombo vya moto, lakini wanapofika sehemu wanachukua uchafu wanautupa kwenye mitaro ya maji ya mvua, waache mara moja hiyo tabia kwa sababu ni uharibifu wa mazingira. Lakini niseme tu swala la usafi ni ustaarabu, na ule ustaarabu unatakiwa uanze na sisi wenyewe. Dodoma sasa hivi ni makao makuu ya nchi, tumepata dhamana kubwa kabisa. Mheshimiwa Rais ametuheshimisha kwamba tuwe ni makao makuu ya nchi na tunatakiwa tuwe ni jiji ambalo ni la mfano, ambalo ni jiji safi na la mfano. Kwa maana hiyo nitoe wito kwa wakazi wa Dodoma, kila mmoja awajibike kulinda mazingira. Unapomwona mtu yoyote, mwananchi yoyote, mpitaji anatupa takataka, basi utoe taarifa kwa viongozi wa mtaa au wa kata, au tupigie sisi katika halmashauri ya jiji la Dodoma, na tumetoa namba zetu katika maeneo mbalimbali hasa ya kata, watoe taarifa ili tutume mgambo waende wachukue hatua kwa huyu mtu ambaye ameharibu mazingira. Kwa kweli tumechukua hatua kubwa sana. Ukiangalia kwenye kipengele tu cha uchafuzi wa mazingira katika mwaka wa fedha uliopita, katika eneo hilo tu tulikusanya karibu milioni 46 kwenye eneo tu la uchafuzi. Maana tulikuwa tukikamata watu wanaochafua mazingira, wanaotupa. Unajua katika halmashauri ya jiji la Dodoma tunayo kampeni ambayo tumesema mita 5 usafi wangu, usafi wangu mita 5. Wewe mwenye duka au mwenye biashara au mwenye nyumba, eneo linalokuzunguka hakikisha kwamba linakuwa ni safi. Acha kutupa takataka ovyo, kwa maana ya chupa za plastiki, mifuko ya plastiki. Kwa hiyo tukikuta zinazunguka kwenye eneo lako, kwenye mitaro ambayo iko mbele yako, tunachukua hatua, kwa sababu kimsingi tumekubaliana na viongozi wote kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, halmashauri, kwamba swala la usafi katika halmashauri ya Dodoma ni swala la msingi. Maana tunao kampeni nyingine inayosema pendezesha Dodoma ni makao makuu ya nchi. Ni kweli kabisa, unapoacha magugu, si unasema ni magugu, kuota katikati ya lami au kwenye mtaro, kwanza unaharibu miundombinu ule ambao umewekwa na serikali. Lakini vile vile sisi unajua tunasema hivi, tafsiri ya uchafu ni kitu chochote kile ambacho kiko mahali ambapo sio pake. Ule mti au lile gugu kuwa pale sio mahali pake. Kwa hiyo sisi kwa kweli tumeshaanza kuchukua hatua kubwa ya kusafisha mitaro. Tupita kwenye mitaro mingi ya jiji la Dodoma, tumeanza kuchukua hatua za kuisafisha hiyo mitaro. Ukienda maeneo ya Ijila, ule mtaro mkubwa wa maji ya mvua ule tumeshausafisha, sasa hivi ni msafi na tumeondoa magugu yote na miti yote ambayo ilikuwa inaota katikati. Lakini kuna mtaa mwingine maeneo ya Ipagala. Kule Ipagala tumefanya usafi katika Jumamosi mbili mfululizo, lakini lengo ilikuwa ni kusafisha lile korongo na kuongoa magugu yote ambayo yalikuwa yameota katika ile korongo la ule mtaa wa Ipagala. Ya makaburi Kwa kweli hilo makaburi tunalifanya, na niseme kwenye eneo hilo katika usafi wetu wa Jumamosi mara nyingi tumekuwa tukiwaelekeza viongozi wa kata na mtaa ambao tumewapa wajibu wa kusimamia usafi kuhakikisha yale maeneo ya umma, maeneo ya wazi na maeneo ya maziko kama hayo maeneo ya makaburi yanasafishwa. Ukienda kule Ijila utaona makaburi yale sasa hivi ni masafi. Ukienda maeneo ya makaburi ya Kizota wiki iliyopita na wiki hii tumekuwa tumeyasafisha. Ukienda pale ni masafi. Ukienda makaburi ya Bairodi na yale ya Medeli. Kwa hiyo tutaendelea kuwa tunayasafisha, na sisi tunaamini tunaposafisha maeneo kama yale ya makaburi ni ibada, kwa sababu tunasafisha na kuweka safi maeneo ambayo wenzetu wamelala.